Karibu Tuzo Online.
Kikubwa nini wafanye ili mchezo wa pili wapate ushindi na waweze kuwa mabingwa?
Kwanza kujitengenezea mazingira, hatujafungwa, ndio tuone tunaanza mechi upya, na hilo linawezekana kwa sababu Simba na wachezaji wazuri, wachezaji ambao wana uwezo mkubwa kabisa. Ni kufungwa goli mbili ni jambo la kawaida kwa sababu kuna mechi ya return leg. Naamini kabisa yale ambayo mwalimu atawaelekeza na wachezaji makosa waliofanya wakirekebisha, hapana shaka tutapata ushindi. Na naamini Simba tuko vizuri.
Unadhani kinachoendelea hiki kuhusiana na uwanja kinaweza kikawatoa mchezoni?
Namshukuru sana Mheshimiwa Mwinjuma, amefanya kazi kubwa sana mwana FA kuweza kupambana katika kila kona kuhakikisha kwamba hilo jambo linakwenda vizuri, huku akimshirikisha waziri mkuu. Nafikiri nyinyi mlikuwa nyumbani mliweza kumuona pia amekwenda uwanjani kuangalia, naye ametoa maelekezo yake. Kwa hiyo naamini kabisa hili jambo litakuwa vizuri na mechi itapigwa kwa Mkapa. Na tukipiga kwa Mkapa basi oya oya, hamna noma.
Coach, kinachohitajika sasa hivi kwa Simba kwenye mchezo wa marejeano ni matokeo tu na sio kingine tena ya kushinda wao wenyewe. We pia ni coach, unadhani eneo la ushambuliaji wafanye namna gani? Kwa sababu kumekuwa kunatengenezwa nafasi nyingi, umaliziaji umekuwa tatizo sana kwa Simba.
Mimi nafikiri kwamba kwanza kumbukeni kwamba Simba wametoka kucheza fainali, na usually fainali ni mafahali wawili wanapambana. Sasa wachezaji wetu inawezekana walikuwa na tension kwa sababu kwanza wakawa away na wanahitaji kwamba lazima washinde ili waweze kupata matokeo. Bahati mbaya tumekuja tumefungwa, lakini naamini vivyo vivyo ambavyo wale wenzetu wamefanya kwetu na sisi tutafanya hapa, kwa sababu naamini kabisa kwamba sio kwamba nafasi hatupati, lakini tu utulivu kidogo ambao mwalimu nimezungumza naye tukiwa ndani ya ndege kwamba kuna jambo ambalo atalifanya na kuweza kuhakikisha tunapata ushindi. Kwa hiyo naamini kwa yale ambayo mwalimu nimeona akiyafanya kwenye training yote huko pamoja na mchezo wenyewe analysis aliyofanya, naamini kabisa kwamba Simba watapata ushindi.
Abdulrazak Hamza tumeona amepata shida kidogo, kama hatakuwepo kwenye mchezo huenda ikawa ni pengo kubwa kwa Simba.
Nafikiri alivyokuwepo Abdulrazak Hamza mpaka anatoka tumefungwa mbili. Alioingia kaja hatukufungwa kitu chochote. Hiyo ni jibu kuonyesha kwamba waliocheza bado bora. Simba hakuna mtu mmoja ambaye yuko bora kuliko wengine. As long wachezaji wako 11 hao ndio wanaotegemewa na kila mtu anacheza. Anayepata nafasi anaitumikia Simba Sports Club. Kwa hiyo Hamza ametoka, ameingia Shemalo ambaye alitoka kwenye kuumwa, lakini hata hivyo ameenda amecheza vizuri na hatukuweza kufungwa. Kwa hiyo naamini bado tunao nafasi ya kufanya vizuri hapa nyumbani.
Neno la mwisho.
Watanzania wote watuombee, tuwe pamoja. Hii tunapeperusha bendera ya Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ametupa ndege yake. Tumekwenda Morocco very comfortable na tumerejea comfortable, na tunahitaji kuona kwamba rais wetu ni mtu ambaye anatupenda sisi, na sisi pamoja na ushindi tutakaopata itakuwa zawadi kwake.
Wao walikuwa kwao, kila kitu ni chao na walikuwa na mashabiki wao ambao ni wengi sana. Kwa hiyo hata sisi pia ni zamu yetu, mashabiki wetu watakuwa nyuma yetu kusupport kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo ile kauli ya hii tunabeba lazima itatimia.
Kama wachezaji mmeongea nini mara baada ya kutanguliwa mabao 2-0 kuelekea mchezo unaofuata?
Game imeisha na focus ambayo sasa hivi tunaielekeza ni kwenye mchezo wa pili. Yeah.
Zimbwe, ukitazama sehemu nyingi hata kwenye big screen ambayo Simba waliandaa mara baada ya dakika 90 kutamatika, mashabiki walifurahi sana. Hii inawapa taswira gani nyinyi wachezaji pamoja na benchi la ufundi? Licha ya kufungwa bado mashabiki walishangilia kwa hicho.
Mashabiki wetu wanaelewa tukiwa uwanja wa nyumbani tunakuwa ni watu wa aina gani. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kinawapa moyo. Nafikiri tungekuwa hatuna matokeo mazuri nyumbani wasingeweza kushangilia. Hata si pia inatupa moyo kwa sababu tumekuwa kama tufanye vizuri nje, mechi za maamuzi ambazo tunataka matokeo nyumbani tunakuwa ni watu wengine kabisa. Kwa hiyo mimi naamini tunaenda kuwa na mchezo mzuri na mchezo tofauti na kuhakikisha kwamba tunalibakisha kombe nyumbani.
Kuna swala zima la uwanja ambao linazungumzwa, wapo ambao wanadai uwanja utapelekwa Zanzibar, lakini wengine Dar es Salaam, na kikubwa Mkapa unazungumzwa ni maeneo ya machinjio ya watu wengi. Vipi kama mechi haitachezwa kwa Mkapa, mnaona mnaenda kutoa ili taji mkiwa visiwani Zanzibar?
Kikubwa sisi tutaiendea mechi kufuata maelekezo ya walimu. Hilo swala la uwanja nafikiri viongozi wetu wanalipambania zaidi, lakini sisi kama wachezaji focus yetu itakuwa kwenye kuicheza fainali yetu ya pili. Iwe Dar es Salaam iwe Zanzibar, focus ni kuhakikisha kwamba tunalibakisha kombe.
Izungumzie kidogo RS Berkane yenyewe, tumeona ni timu ambayo ina ubora wake ambao umeweza kuonekana kwenye hii michuano, lakini pia kwenye ligi yao wenyewe wametoa ubingwa tangu mwezi Machi. Zungumzia kidogo na kuelekea mchezo wenyewe.
Ni timu nzuri na ndio maana ipo fainali, ni timu nzuri na ndio maana imechukua ubingwa wa kwao, ni timu nzuri na ndio maana ina mataji mawili nafikiri ya Africa Confederation. Kwa hiyo katika mchezo wa pili tutaingia kwa kuheshimu, kutambua ubora wao. Kwa hiyo kikubwa sisi kama wachezaji Tutafuata yale maelekezo ya walimu wetu ambayo watatuambia ili tuweze kushinda huo mchezo.
Neno moja kwa mashabiki wa Simba.
Siku zote mashabiki wa Simba wamekuwa ni watu wa kujitokeza kwa wingi sana kuja kutusupport sana, na ndio maana hata tumepoteza kwa goli mbili, lakini bado wamekuwa ni watu ambao wana furaha kwa sababu wanaamini kwamba wao ndio wanakuja kutupa sisi nguvu. Kwa hiyo hata sisi pia wachezaji ni faraja kwetu, na tunaamini kwamba nguvu yao na nguvu yetu tukiunganisha tunalibakisha kombe.
Asante Captain.
Asante.